Ndugu katibu wa chama cha CNL, wabunge, seneta, viongozi, wageni waalikwa wenzangu, wanachama wa CNL, Dusangwe CNL. CNL oye! CNL oye! Mimi mbele yenu naitwa Bi Bonifasia Aidani Mapunda, katibu wa idara ya mambo ya nje ya chama cha ACT Wazalendo Tanzania, na pia ni mwanasheria wa chama. Ndugu zangu wa Burundi, pokeeni salamu toka kwa kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe toka ACT Wazalendo Tanzania. Awali ya yote tunawapongeza sana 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 kwa mkutano huu, kwa kongres hii. Ndugu zetu wa Burundi, tunatambua juhudi kubwa ambazo mnazifanya chini ya rais wenu Rwasa katika kupambana na kuleta juhudi za mabadiliko ya demokrasia nchini Burundi. Tanzania na Burundi kwa historia sisi ni ndugu. Undugu wetu ulikuwepo kabla ya vita kuu ya kwanza ya dunia, ukaja ukaharibiwa hapo katikati na watawala wasiokuwa na nia njema na sisi. Lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kuundwa Umoja wa Afrika Mashariki na Burundi kujiunga tena, tumerudisha undugu wetu. Chama cha ACT Wazalendo tunaamini katika umoja, utangamano wa Afrika Mashariki, lakini pia na umajumuishi wa nchi za Afrika zote. Hivyo kuwepo kwetu sisi leo hapa kwenye kongres yenu ni dhahiri shairi wazi kabisa kwamba tunawathamini, tunawapenda na tuko pamoja na tutakuwa pamoja. Tunatambua Afrika na nchi za Afrika bado tuna changamoto za kidemokrasia kubwa. Burundi, changamoto mnazokabiliana nazo, mnazokutana nazo za kidemokrasia, hata sisi Tanzania tunakutana nazo. Bado tuna changamoto ya kuwa na watawala ambao hawataki kuachia madaraka. Bado tuna changamoto ya kuwa na sheria, kanuni, taratibu ambazo sio mbaya sana, lakini hata hizo tulizokuwa nazo bado hawawezi kuzisimamia na kuzitekeleza. Bado tuna changamoto ya sheria zetu za uchaguzi. Nilipofika niliuliza wenzetu, mna tume huru ya uchaguzi? Wakasema tume yetu inaitwa tume huru ya uchaguzi. Sisi kule kwetu tunaita tume ya uchaguzi. Bado tuna changamoto ya kutokuwa na chombo cha kusimamia chaguzi zetu zikawa za huru na haki, aliyepata apate, aliyeshinda ashinde. Na mbaya zaidi, vyombo hivi haviko huru kwa sababu vinateuliwa na rais wa nchi. Yaani rais anateua tume ya uchaguzi, nategemea mtakuwa na uchaguzi wa huru na haki. Ni wakati wetu sote Tanzania na Burundi kuhakikisha nchi zetu zinakuwa na vyombo huru vya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi.
Bado tuna changamoto za amani, za kiuchumi, za kimaisha. Changamoto zote zinafanana kwetu na kwenu. Hivyo basi, sote kwa pamoja, sote kwa undugu wetu na umoja wetu, tubadilishane uzoefu, tushirikiane ili tuweze kukabiliana na changamoto hizi na kuweza kufanya siasa mbadala, siasa za mabadiliko, siasa za kuwasemea watu, siasa za kutoogopa, kutokata tamaa, ili tuweze kuchaguliwa na wananchi na tuweze kuongoza nchi zetu. Ndugu zangu wa Burundi, ukanda wetu wa East Africa, Afrika kwa ujumla, bado una changamoto ya amani. Mnafahamu DRC Congo hakujatulia na ni majirani zetu hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana vyama vyetu CNL, ACT-Wazalendo toka Tanzania na vyama vingine vyote, vyama mbadala, tuendelee kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha amani ya nchi rafiki jirani yetu DRC Congo inapatikana. Lakini pia sisi kama wanasiasa ambao wananchi wana imani kubwa na sisi, tuendelee kuunga juhudi zilizoanzishwa na viongozi wa Umoja wa Afrika Mashariki katika kupigania amani ya DRC Congo. Kwa kumalizia, nisije nikahutubia nikapoteza radha ya Rais Rwasa. Kwa kumalizia, sisi ACT-Wazalendo tuko tayari kushirikiana na nyinyi wakati wote. Na Mheshimiwa Rais Rwasa, wakati mwingine hawa jamaa wakikunyima hivyo vitenge, rudi tena Tanzania, tutakupa vitenge. Ukiona watawala wanaogopa kwenye mambo madogo ya vitenge, ujue wamefeli. Hawawezi kutoa ajira, hawawezi kuleta uchumi, hawawezi kuboresha huduma za afya, hawawezi kuifanya Burundi ikawa ya amani, kwa sababu wanawaza mambo madogo, kitenge. Wakati wananchi wa Burundi wana hali mbaya kiuchumi na kimaisha. Kwa hiyo ndugu zetu wa Burundi, sisi tuko pamoja nanyi, tunawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha umoja wa kweli miongoni mwenu, mshikamane, mpendane, chuki ikae mbali, mkomboe taifa la Burundi tena. Rais Rwasa na viongozi wote, sisi tunawatakia kila la heri. Karibuni Tanzania, karibuni Kigoma, tuna mkutano kama huu tarehe 18. Karibuni sana, asanteni sana.